Naam, baada ya dakika 90 kumalizika, matokeo kwa upande wako yamekuwa ni matokeo ya namna gani?
Ni matokeo ya kuumiza, ni matokeo ya kukatisha tamaa. Ukiangalia tulikuwa tunahitaji zaidi alama tatu za leo walau tuweze kusogea hata tuwe kwenye msimamo, tusogee hata nafasi, tuwe nafasi ya pili kama sio ya pili ya tatu, lakini tumeongeza pointi moja. Sio mbaya kwenye football. Football inaweza isianze vile ambavyo unataka, lakini inategemea unamalizaje. Kwa hiyo mpira ndio umeisha, tumeyapokea matokeo lakini kwa huzuni, japokuwa tulikuwa tunazihitaji zaidi pointi tatu ili kusudi kusogea. Ukiangalia Azam amecheza mechi nyingi, lakini yuko pale juu kileleni. Ukija ukiangalia kama KMC naye saizi ameongeza nafasi moja, kwa karibia tunafanana fanana. Kwa upande wangu ni matokeo ya kuumiza na ni matokeo ya kukatisha tamaa sana. Tukiangalia hata mwenendo wa ligi unavyoenda na namna tunavyoendelea kuruziruzi hivi, naanza kupoteza matumaini.
Sawa, dakika cha pili mmeonekana mkicheza vizuri sana, lakini baadaye dakika za mwishoni kabisa mkaruhusu goli. Pengine naona makosa yalikuwa katika eneo gani?
Mimi nadhani ni kwenye ukabaji. Simba wanavokaba wanaonekana kabisa ni wachezaji kama wametumika sana, wamechoka. Sasa ni muda, kwa sababu tuko kwenye dirisha la usajili, ni kuboresha, lazima tukubali. Ukitaka kwenda peponi lazima ufe kwanza. Kwa hiyo lazima tukubali kufa kwanza ili kusudi twende peponi. Lazima tuongeze ongeze baadhi ya watu ili kusudi twende sasa kwenye nchi ya ahadi. Ukiangalia Simba inacheza lakini kabisa moja kwa moja unaona kabisa kuna mapungufu. KMC waliwin kwenye counter attack, walishika eneo la kiungo, walikuwa wanaturuhusu tusishambulie kwa haraka zaidi. Kwa hiyo wametumia mbinu, wametumia ule udhaifu, wamewin kwenye mbinu zao, wameweza kusawazisha goli, ndio hivyo.
Sawa, na unaona KMC waliwazidi katika maeneo gani?
Walikuwa bora sana eneo la kiungo, namna ya kushambulia, walikuwa wanatengeneza, walikuwa wako sharpness zaidi kwenye kushambulia, walikuwa wanatengeneza counter attack. Simba ilikuwa ikienda inaenda yote, wakati wa kurudi kuja kukaba zaidi. Sasa namna kuziba nafasi sisi kwetu ikawa ni changamoto, kwa sababu tunakuwa tuna watu wachache sana kwenye eneo la kujilinda. Kwa hiyo hizo ndo mbinu ambazo wametuweza zaidi na kuweza kuvuna alama moja.
Kwa matokeo haya leo yanakupa matumaini ya kurudi kileleni katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Mpira una maajabu yake na timu ndogo kuzifunga timu kubwa, lakini bado bado kwa sababu wenzetu wanacheza na wanawini kila mechi zao wanacheza kama finali. Ni kuna wakati mgumu sana sisi tena kwenda kusogea pale. Labda ndio hivyo, tumuombee njaa mtu aliyokuwa juu zaidi pale aweze ku lose point, tunaweza tukafika.
Nikikwambia unitajie nyota wa mchezo wa leo, utamtaja mchezaji gani?
Kwa upande wa KMC naona kama kuna namba 17 nadhani kama Makanga. Na mimi ndio kwa upande wangu nimemuona kwa leo. Kwa upande wa Simba mimi katikati, mimi ni shabiki wa mpira mzuri, napenda watu wale wanyumbulifu nyumbulifu kidogo wenye viungo laini laini. Mimi kwa upande wangu naona ni Ngoma.
Fabrice Ngoma.
Fabrice ni malaika wa la yule kwa upande wa wana Msimbazi. Yule ana vitu vingi sana. Natamani kama miaka ingekuwa inarudi nyuma, miaka yake ningechukua mimi, mimi angetumia miaka yangu pia.
Bwana we, unasema Fabrice Ngoma ni kama anacheza kwa uoga hivi, kama ana majeraha miguuni.
Yani hapana, yani umri, issue kubwa ni umri kwamba umesogea, lakini natamani miaka yangu ingekuwa yake angetufaa sana wana Msimbazi. Ni kiungo ambaye anajua sana mpira, ni kiungo mnyumbulifu, anakupa kila kitu, nadhani yuko nacho Fabrice Luamba Ngoma.
Kwa kipindi hiki cha dirisha la usajili, ungetamani uongozi wa Simba umshushe nani pale Simba ili kurekebisha makosa madogo madogo kama haya ambayo yametokea siku ya leo?
Sisi hapa pale tuna changamoto kwenye kiungo, tunataka kiungo mkabaji ambaye anacheza karibu zaidi na mabeki, backline, mtu wa kumsaidia Kapombe, kwa Mohamed Hussein pia, na pale kwenye ushambuliaji, maana tumekuwa tuna mwarobaini mgumu sana namna ya kupata magoli. Kwa hiyo kwenye ushambuliaji pale ndio panahitaji maboresho zaidi. Ukimwangalia kama Jean Baleke sasa hivi amekuwa anacheza mwenyewe tu pale, hana yule mbadala mtu wa kumsaidia. Ukiangalia msimu jana alitufaa sana, lakini nadhani maboresho yafanyike pale kwenye shafu ya ushambuliaji, kiungo na mabeki pia.
Mimi ni kushukuru sana na pole kwa matokeo ya leo.
Asante pia.